Na tumekubaliana na yeye na waziri wake Bwana Mvurya ya kwamba mwezi ujao tunatoa pesa ya serikali ya Kenya shilingi bilioni 5 kupatia vijana wa Kenya wafanye biashara. Na kila ward, nataka vijana mnisikize, vijana mko? Vijana mko? Kila ward tunatafuta vijana 70 ambao kila kijana tutampatia shilingi 50,000 ya kufanya biashara, ile biashara ndogo ndogo hapa. So nyinyi vijana mjipange. Tumesema vijana 100,000, 100,000 young people in Kenya. We are going to give them 50,000 grant everybody. Shilingi bilioni 5 ya kusaidia vijana wetu wakati ya umri wa miaka 18 na miaka 29 waweze kufanya biashara zile ya hapa mashinani. Vijana hoye! Mumenisikia bana? Sasa sikizeni vijana. Maisha ni bidii na kujituma. Usingojee nyumbani ati mtu atakuja kukutafuta nyumbani. Maisha ni nini? Bidii na kujituma. Vijana wa Kilifi mtajituma? Tutakutana na nyinyi mkiwa tayari. Bas huyu Fikirini atapanga hiyo kazi na mimi nitakuja hapa mpaka Kilifi. Nikuje tuwapatie hiyo pesa, muendeshe biashara, tukuze uchumi, tufukuze umaskini, Kenya isonge mbele.